Hilo limetolewa jijini Dar es Salaam na Kamishna wa Elimu Profesa Eustella Bhalalusesa wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo aliwataja waliokiuka utaratibu huo kuwa ni Mwalimu Otugu Muganda wa mkoa wa Dar es Salaam, Mwalimu Senorina Kateule wa Dodoma, Steward Ndandu wa kanda ya Mwanza na Geita.
Wizara kupitia kwangu mimi kamishna wa elimu tutamwagiza mkurugenzi wa taasisi ya elimu ya watu wazima ambaye nimekaa naye hapa jirani kufanya yafuatayo. Ya kwanza ni kuwavua madaraka wakufunzi wa kazi wafuatao ambao wamekiuka utaratibu, yaani wale ambao wamechagua wanafunzi kwa kuambia kwamba wamechaguliwa shule za serikali wakati sio shule za serikali, hawakufikia zile alama 100. Kwa hiyo ni kama udanganyifu wa aina fulani, kwa sababu wanapowachagua juu kwa juu maanake wanawapata wawe wengi, lakini kwa uhalisia wake walitakiwa waache waombe wenyewe. Kwa watendaji hawa wafuatao wamekiuka utaratibu, wamesababisha usumbufu, lakini wamedanganya pia, kwa sababu wizara haikusema hivyo, haikutoa maagizo ya namna hiyo.
Profesa Bhalalusesa amemwagiza mkurugenzi wa elimu ya watu wazima kusitisha mara moja utaratibu wa kuchagua wanafunzi kupitia ofisi za halmashauri na mikoa bila ridhaa ya wazazi na walezi, na kusisitiza kuwa utaratibu utakaotakiwa ni mwanafunzi kujiunga kwa hiari katika vituo hivyo kama ilivyo katika shule nyingine.
Utaratibu huu umesababisha mkanganyiko mkubwa sana kwa wazazi, kwa walezi ambao wamekuwa wakiamini kuwa watoto wao wamechaguliwa kujiunga na elimu ya sekondari katika shule za serikali na hivyo kuwa na matumaini ya kuhusika na utaratibu wa sasa wa utoaji wa elimu bila malipo.
Taasisi ya elimu ya watu wazima imeanzishwa kwa lengo la kuendeleza mafunzo ya elimu ya msingi na sekondari kwa vijana na watu wazima walio nje ya mfumo rasmi wa shule. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Saud Abdallah wa ZBC.